Jambo mtazamaji, na karibu kwenye himizo letu hii leo, ikiwa ni asubuhi njema. Mungu ni mwema, ametulinda, ametuhifadhi, na hivyo basi tuna sababu zote za kumwambia Bwana asante. Karibu tuenende kwa pamoja, ikiwa ni siku nyingine twamalizia wiki, Mungu ametulinda. Naam, na nashukuru. Ikiwa basi of course tumekuwa tukienda na misururu, natumai kama ulikosa msururu wote unahakikisha kwamba unaenda kwenye Himizo Victor Mandala kwenye mtandao wa YouTube, na moja kwa moja utapata misururu hiyo yote ya Himizo ambayo tumekuwa nayo. Usiachwe nyuma kwa jambo lolote. Naam. Jana tukawa tunajifunza jambo moja kuhusiana na hadithi hii ya katika kitabu hiki cha Kutoka, na tukawa tunajifunza kuhusiana na Musa ambaye alifika mahali akakataa, akakubali hali yake vile ilivyo, na akakubali. Kuna watu ambao tunafika mahali tukakubaliana na shida ambazo tumejipata ndani mpaka tunasahau kwamba tunaye Mungu ambaye ana uwezo wote na anaweza akatuponya. Kwa hivyo tunafika mahali tukakubaliana na hizo shida mpaka tunakata, yani kama nasema tuliumbwa hivyo, tunakaanga hivyo, sisi tunakuanga hivyo, so tunakuwa na hiyo word. Sijui kama ushaisema hivyo ama kusikia hivyo. Na hiyo wakati mwingine ni shetani anakusudia ili ukubaliane na hali na ubaki katika ufungwa miaka yote, na si makusudi ya Mungu. Kwa hivyo wakati mwingine ukiangalia kile Musa alifanya, unajua kwamba alijiamulia na Mungu. Of course tutapata kuendeleza mstari huo mbele upate kujua mengi zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe chini ya video hii. Kuna neno tu hapa chini, neno subscribe. Click kwa hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Hapa juu kuna link, just highlight, copy and share. Weka comment yako pale, ni itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo narudia tena, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hiyo basi niruhusu tupate kuenenda kwa pamoja kwenye sehemu hii kwenye kitabu hiki, mpendwa msikilizaji, naam, kwenye kitabu hiki. Kwa hivyo niruhusu tuenende pale kwa pamoja, naam. Kwa hivyo napozidi pale, niruhusu katika kitabu tusome kitabu cha Kutoka. Jana tulisoma mstari wake wa 10 hadi 12. Niruhusu leo tupate kuendeleza hadi mstari wake wa tusonge kidogo chini kidogo tu hadi mstari wake wa 15 nafikiria, yes. Katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 10 mstari wa 10 tuendelee hadi mstari wake sura ya 4. Exodus chapter 4 from verse 10, samahani. Exodus chapter 4 from verse 10, tuendelee pale. Biblia inasema hivi: lakini Mose akamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Bwana wangu, mimi sina ufasaha wa kuongea tangu zamani, hata baada ya wewe kusema nami mtumishi wako. Ulimi wangu ni mzito. Naam, najiuliza pale, kwani Mungu hakujua? Mungu alijua. Anaendelea hivi baada ya kusema kwamba ulimi wake ni mzito. Mstari wa 11, hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza, ni nani aliyeumba kinywa cha mtu? Ni nani amfanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi, au aone au awe kipofu? Samahani. Je, si mimi Mwenyezi Mungu? Basi nenda, mimi nitakiongoza kinywa chako na kukufundisha cha kusema. In short, Mungu anamuonyesha kwamba we enenda tu kwa assignment ambayo nimekupa, nitakusaidia kuongea. Juzi nilikujuza kuhusiana na mwanadada fulani ambaye mwenyewe ukimkutana naye ana shida ya matamshi, lakini kile ambacho hufanyika naye ni kwamba licha ya akianza kuimba wimbo wa kuabudu, akianza kuimba wimbo wa sifa, utapata kwamba anakuwa very fluent, anakuwa ako sawa. Kwa hivyo nafikiria ni jambo kama hilo. Kwa hivyo Mungu alikuwa anamuonyesha kwamba mimi najua hali ambayo unapitia na mimi ndio na uwezo wa kusuluhisha, na labda nimeiruhusu na kusudi. Kwa hivyo alikuwa na uwezo wote wa kumsaidia, lakini wacha tuendelee pale kidogo. Anasema hivi mpaka anamwambia enenda, nitakiongoza kinywa chako. In short, nitakuponya, nitakutolea hizo shida. Lakini kwa sababu yeye ameshajaza kwa akili yake, sisi kwetu huwa tunakuanga hivyo, mimi nakuanga hivyo, basi haya, na Mungu akacha. Wacha tusome pale mbele uone. Naam, basi nenda, mimi nitakiongoza kinywa chako na kufundisha cha kusema, nitakuponya, in short. Lakini Mose, on the contrary, Mose akasema, e Bwana wangu, tafadhali nakusihi umtume mtu mwingine. Sikia, yani samahani, Mose ana insist umtume mtu mwingine, tafadhali nakusihi umtume mtu mwingine. Ndipo hasira ya Mungu ilipowaka dhidi ya Mose. Yani unajua kabisa kuna watu wanajaribu kusaidia wasaidiki.
Mungu amejaribu mpaka anajaribu kumpa, kumlead, kumwelekeza. Mose haoni. Kuna watu ambao tuko katika shida, tumejifungia katika shida mpaka hatuoni chochote. Hata usaidiwe aje huwezi saidika, kwa sababu kabisa akili yake imejaa mimi sijasoma, akili yake imejaa mimi sina mtu wa kunisaidia, akili yake imejaa mimi. Do you know what happened? Alipo persist akakwama tu, akainsist. Mungu akakasirika. Maana nakusaidia, nakwambia mimi ndio nitakusaidia, mimi ndio mwenye uwezo wote, nitakusaidia hata kuongea, nitaweka maneno kwa kinywa chako. Na baada anasema mtume mtu mwingine. Hey, mtu kama Yesu, si unasikia tu mchape kofi. Ai, ukiambia mtoto wako, najaribu kuangalia mfano mzuri wa kuambia mtoto, unafika mahali umemshika mkono, unamwambia ni mtu ambaye anajua kutembea, ameona kamtaro kadogo pale, kwa hiyo umemshika mkono, unamwambia ruka, ruka, anakataa. Mpaka unamuinua juu, unamwambia yes, nitakuinua, ruka, nitakuinua nikuvukishe. Anakataa. Unasikia kumchapa kofi kwa sababu unataka achukue hatua, kwa sababu anajua kutembea, anakuwa na uoga wa nini umemshika. Anyway, that's why ukiangalia vizuri, ndio Biblia inasema tuwe kama watoto. Ukimshika mtoto, hata kama kujua ni shida aina gani, kama anajifunza kutembea, atarusha tu miguu. Alikuwa anatembea kwa kiti, hajui kwamba kiti kimefika mwisho, atakanyaga anguke, lakini kwa sababu umemshika atapeleka tu mguu. Anajua nimeshikwa na dadi, haina shida, atapeleka tu. Hivyo hivyo ndio afaa tuwe. Lakini mwangalie Mose, habehave kama mtoto, anakuwa kama mtu mzima ambaye ni kichwa ngumu tu. Anaambiwa, anasema tuma mtu mwingine hapa. Kwa akili akashaweka kwamba mimi siwezi. Ni watu ambao Mungu amewapa opportunity in life, lakini umeshikilia kwamba mimi hii siwezi. Mungu amekupa nafasi ambayo yafaa uchukue wadhifa fulani, lakini mwenyewe hujiamini, unaona hii siwezi. Sio kunyenyekea. Inamkasirisha Mungu. Kwa hivyo unapofika mahali Mungu amekuita, amekupa mwito wa kuwa mchungaji, na sasa hizo wewe bado unakataa, unakataa, unamkasirisha Mungu. Unamkasirisha Mungu. Hata kulazimishia, atakuja kusaidia kuelekeza, lakini unapokataa, kuna watu ambao tumekataa mwito, tumekataa kuelekezwa, tumekataa njia za Mungu. Hey. Naam, maana namkasirisha Mungu. Sema vipi Biblia pale, mpendwa msikilizaji? Anasema kwamba Bwana wangu, tafadhali nakusihi umtume mtu mwingine. Ndipo hasira ya Mungu ilipowaka dhidi ya Mose. Yaani wakati ambapo Mungu anakusaidia na husikii. Mungu ndio huyu amekuponya na bado ndio huyu unafikiri, bado unaenda kwa mganga. Ni Mungu amekutendea lakini bado umeweka irisi. Ukifika mahali unaambia waganga, unajua mmenisaidia sana. Na ni Mungu amekusaidia. Don't you think kwamba unawasha hasira Mungu? Unafika mahali unaanza kula kula vitu. Unajua kuna watu ajabu. Kuna vitu watu wanavaa necklaces. Necklaces ni mapambo, lakini kuna wengine wanavaa necklaces ambazo ni madawa. Wengine wanavaa zingine kwa mkono, kwa kiuno na kadhalika. Vitu za ajabu ajabu. Na sasa hizi unaenda kanisani ukisema Mungu nitendee. Mungu akishakutendea unaanza kusema, unaanza kutumia uganga zako. Wewe unataka kumsaidia Mungu kufanya kazi yake, huwezi. Kwa hivyo unamkasirisha Mungu. Unaamsha hasira ya Mungu. Ole wako unapomwamsha hasira ya Mungu, kwa sababu atafika mahali hutafurahia. Ndipo hasira ya Mungu ilipowaka dhidi ya Mose, akamwambia, je, si yuko ndugu yako Aroni ambaye ni Mlawi? Najua yeye ana ufasaha wa kuongea, tena anakuja kukutana nawe, na mara tu atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Tufikie tu pale. Naam, Mungu alifika mahali akakasirika. You know, amejaribu, kuna opportunities umeweza kupata. Na ningependa kuongelesha vijana, especially kina dada. Mungu amekupa opportunity, umepata ndugu mzuri. Licha kwamba hana pesa nyingi, lakini ukiangalia unajua, unaona roho yake, unaona ni mtu ambaye ana maono, lakini unamkataa. Mpaka Mungu mwenyewe anakupa ujumbe, unasema mimi wazazi wangu waliteseka sana, mimi sitaki mtu atuteseke, nataka mtu ambaye asha make it in life. Hey, I know for a sister, sijui kama anasikiza ama asikizi. I know for a sister in Christ ambaye alifika mahali ndugu fulani akamkujia. Huyo ndugu alikuwa bado, alikuwa ndiye ana maono, ana mpango, lakini maisha bado ako pale chini, ndiye anakuja juu pole pole. Alikuwa amenunua, unajua zile suti zenye ni mix and match, eh? Si suti kamili. Ni unachukua mix and match, inamaanisha hivi. Unatafuta koti, unaenda unanunua, unatafuta trouser ama unanunua koti, alafu unaenda kwa soko kwa zile za mtumba, unatafuta trouser yenye karibu ifanane. Kama ni black karibu ifanane, kama ni blue karibu ifanane. Kwa hivyo ka mix and match somewhere. Kwa hivyo akawa na anajitahidi, alikuwa anadunga tai, unajua mlokole hapa anadunga tai. Anajitahidi. Lakini of course mix and match si hazifanani sana, lakini anajitahidi, si mbaya sana. Dada akamwangalia kuanzia kwa miguu mpaka chini, akamwambia, wewe, mimi na wewe tunapelekana wapi?
Kimadharau akamkataa. Huyo ndugu akarudi mara pili, dada akamwambia nilikwambiaje? Akamfukuza, akamkataa. Ndugu akatoka hapa analia, mwishowe akajitia moyo, akaendelea. Mungu akamsaidia, akapata dada mwingine, dada akamkubali, akamwoa na maisha ikaendelea. Ndugu akasettle, akanunua gari, akainuliwa na Mungu, akanunua gari, watoto akapata, maisha ikaendelea. Huyu dada akawa amebaki hajapata mtu. Akafika kabla akae sana, baada ya ndugu huyo kumwacha, kabla huyu ndugu aoe tena. Of course ilikuwa after kwa, I don't know how long it took. Pia kuna ndugu mwingine akamkujia. Huyo ndugu naye akamrushia mistari, akapata hiyo opportunity. Huyu dada akamwangalia. Huyu ndugu pia alikuwa bado anakaa kama prayer request. Alikuwa anaishi one of the kitongoji duni. Sasa huyu wa pili. Ai, dada akasema kutoka kwa yule mwingine, alafu huyu mwingine sasa ni wasi, akamkataa. Huyo ndugu ambaye yeye alikuwa anakataa ni ndugu ambaye ni graduate, hajui juu hana kazi. Lakini basi baadaye dada akamkataa. Kumkataa huyo ndugu finally akapata, akaendelea. Dada of course alimvunja moyo, lakini ndugu akaheal, akaendelea maisha yake. Mungu akabariki huyo ndugu, akapata kazi, akaajiriwa na one of the big companies of serikali, akaajiriwa vizuri, ndugu akaendelea. In fact kwa church yao that brother became one of the big pillars. Yeye ndiye alikuwa sponsor. Akifanya kitu yeye anatoa the highest amount of money kusupport kazi ya Mungu, kwa sababu anazo. Ni mtu ambaye anaendesha one of the most expensive cars. Huyo dada amebaki peke yake mpaka wa leo, unless kama alifanya harusi jana. Mpaka sasa hivi tunapoongea, huyo dada, hao wengine walioa wakaendelea, kama huyu mwingine ako na watoto, hata wengine wako high school na kadhalika, familia imeendelea, kumaanisha kwamba it's a number of years. Ukisikia mtu alirudi akapata mwingine, ameoa, amepata watoto, mpaka wengine wako high school, ni kumaanisha kwamba ni miaka. Huyo dada mpaka wa leo ninapozungumza nawe, wakati huu weka ujumbe huu live, sijasikia habari ya harusi yake, bado yuko single. Na kwa nini? Ni kwa sababu Mungu alimpa nafasi, akampa ndugu wa kumuoa, lakini dada akakataa kusikia. Na wote ambao wawili wale ambao najua, maybe kuna wengine sijui, wale ambao najua hawa wawili wote walifika mahali wakafanikiwa, walikuwa work in progress, wakiendelea. Saizi wamefanikiwa, wanaishi wote hao kwa nyumba zao, wacha si kulipa rent, wanaishi kwa nyumba zao, wamejenga Nairobi hii. Kwa hivyo basi ninapoangalia napata kugundua kwamba Mungu alijaribu kumsaidia huyu dada, akampa wa kwanza, dada akakataa. Akampa second chance, dada akakataa. Saizi ako single. Sijui kama atapata, sijui kama atapewa third chance ama alipewa na akatupa, sijui. Lakini kile najua sasa ni kwamba bado hajaolewa, sijasikia harusi yake. Naam, ni kwa sababu wakati mwingine tunaamsha hasira ya Mungu, wakati ambapo Mungu anatuelekeza twende right na tunakataa, mpaka anatuelekeza, anatupa mpaka anatusaidia, lakini tunakataa. Anakuinua mguu akuweke huko, unakataa. Mungu amekuita katika huduma fulani, amekupa mwito fulani, bado umekuwa kichwa ngumu, umekataa. Watakaje? Unataka afanye? Ni jambo ambalo linamkasirisha Mungu. Kwa hivyo wengi tumeamsha hasira ya Mungu. Tuko mahali ambapo tunalia kwa sababu tumeamsha hasira ya Mungu. Usije ukaamsha ghadhabu ya Mungu, usije ukaamsha hasira ya Mungu. Kivipi? Kwa kukataa mwito wake, kwa kukataa kuongozwa naye, kwa kukataa kusikia sauti yake. Ukimwangalia Mose, mpaka Mungu anamwambia ni nani afanyaye mtu kuwa bubu? Nani afanyaye mtu kuongea? Nani anafanya mtu kuwa kiziwi ama kuona? Ni nani ana uwezo wote? Lakini Mose anamwambia Mungu, najua kule unaelekea, tuma mtu. Nitumie mtu. Yes, kubali, nitumie mtu. Yaani akakata, yaani Mungu anamwonyesha kila anamwonyesha, lakini Moses anasema tuma mtu. Na hivyo basi ukimalizia mstari huu unasikia hasira ya Mungu ikawaka. Na hiyo opportunity ikapotea hivyo. Wacha nikwambie, wengi ambao unanitizama pale, uko mahala upo, hujafanikiwa, hujaenda next level, hujaolewa, hujaoa, hujapata kile ambacho utamani kupata. Mara nyingi, si wote, lakini kuna baadhi yao ama baadhi yetu, ni kwa sababu tuliwasha hasira ya Mungu. Madhara ya kuamsha hasira ya Mungu, madhara yake ni kwamba tunapoteza opportunities ambazo tuko nazo, maana ni Mungu ambaye pia ana hasira. Kwa hivyo usije ukaamsha hasira ya Mungu, maana kitakuramba, utapata mambo ambayo hukutarajia. Mungu atusaidie, Mungu akusaidie kwamba usiamshe hasira ya Mungu. Ole wako unayekataa kusikia sauti ya Mungu. Ole wako unayekataa kufuata mwongozo wa Mungu. Ole wako unayejua ukweli na unaukataa. Ole wako unayesikia sauti ya Mungu na unagairi. Hey. Haya, Mungu mwenye rehema akurehemu tu, nawe usiamshe hasira ya Mungu, maana kile utakiona Sema kitakuramba. VMM kipenda Victor Mandala, na hii sitapata kuendelea tena leo ikiwa ni siku ya Ijumaa. Nashukuru Mungu. Acha Jumatatu pia tupate kuendeleza. Nafikiri labda tutakuwa namalizia Monday ndio tuingie katika msururu mwingine na maneno jambo lingine, lakini wacha tubakie pale Mungu akitujalia. Kwa hiyo basi kile ambacho ningependa kujuza kwa sasa hivi ni kwamba usiamshe hasira ya Mungu. Ole wako, maana madhara yake ni makuu. Ni yepi? Kwa hivyo yapate mengi zaidi. Mungu akusaidie, atusaidie, tusije tukapoteza opportunities zetu kwa sababu ya kutosikia sauti ya Mungu. Iwapo ungependa kusemezana nami, iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ukitaka kuwasiliana nami ni 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. God bless you. Unaweza nitumia WhatsApp, kupiga simu na kadhalika. Na vile Mungu anakuelekeza unaweza kuwa baraka kwangu pia. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Usiondoke kabla uklik hiyo neno. Click tu kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, click tu kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, click thumbs up inamaanisha like, alafu click notification bell inamaanisha kwamba every time tunapoenda live ama tukiupload chochote unakuwa notified. VMM kipenda Victor Mandala, nikwambie kwamba ole wako unayeamsha hasira ya Mungu, maana madhara yake ni makuu. Kwa hivyo ni vipi unavyoamsha hasira ya Mungu? Usije ukajaribu yale utakayaona, maana utapoteza opportunity zako, utaishi kuzitafuta na huenda usizipate tena. Mungu atusaidie. Shalom, God bless you. Bye bye and subscribe.